Usikatae.
Nawe ujizoeze kupata utauwa,
Kupata utaua.
kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Amen. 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 Na ule utakaokuwa baadaye. Uzima wa sasa. Mama, wewe, hii ni somo la kulenga. Na walenga watu wote ambao wengine wakataa. Wa sasa na ule utakaokuja. Amen, amen. Amen. Huo ndo maana yake. Na Paulo amethibitisha kauli katika Timotheo wa kwanza ile sura 4 na mstari ule wa 7 hadi wa 9. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Tunakwenda ainisho ya mtawa. Mtawa sasa ndo huyu. Utaua ndo ile kazi. Amen. Mtawa ni yule mtu sasa anayefanya huduma ya utawa. Maana kuna nabii na unabii. Amen. Tuko pamoja? Wana wa manabii, wana manabii. Okay, ndio nitafundisha siku moja maana yake. Sasa mtaua, mtawa ni kama umeweka muda wa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ainisho nasema hivi. Mtawa ni mchaji wa Mungu. Tutasoma Matendo ya Mitume ile sura 1 na mstari sura 10 na mstari wa ngapi, wa kwanza hadi wa pili. Hata nisome kwa haraka haraka. Maandiko nasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Amen. Haleluya. Huyu Kornelio alikuwa ni akida, askari mkubwa sana wa pete kubwa sana. Anaitwa mchaji, akawa mchaji wa Mungu, yani wakomba Mungu daima, pamoja na kutoa yeye na nyumba yake yote. Kuna watu wengine ameokoka, anaomba, anafanya huduma, watoto na wasahau. Sio vizuri. Shirikisha watoto wako, familia yako katika huduma yako, maana injili njema inaanza wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndivyo alivyokuwa Kornelio. Alikuwa mkubwa, kamanda wa kikosi cha Italia. Mnajua Italia ni Roma ni kule. Alikuwa akiomba Mungu daima, tena na kuwapatia watu sadaka. Wapa watu sadaka, wapa watu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtawa. Kuombea watu mahitaji kama vile amesema kwamba ameombea, niliona kwa ile nani ripoti pale hotuba, waliombea watasa, waliombea wajawazito, waliombea wagonjwa. Anaombea tena na sadaka tena anawapatia. Haleluya. Mtu anayemwomba Mungu daima siku zote za maisha yake. Yaani ukisikia mtu mtawa ni kuomba. Kazi ni kuomba, songa mbele. Mimi hata niseme hili, tangu nifike hapa Marekani na miaka 3 na miezi 8 sijawahi kutumika, ni kazi ni kuomba tu. Amen. Amen. Hiki kipindi chote cha corona mimi ni hapa ni vifungo vifungo kuanzia siku ya kwanza, siku ya mwisho. Ni kula uji vipande mbili vya ndizi. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Kuombea corona ulimwengu mzima. Kuombea matatizo ya ulimwengu mzima. Ndo kazi ya uombaji, ndo kazi ya mtawa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikia mtawa atatoka hapa kesho, wao anakuwa mitaani, anakuwa anajiredeza. Anakuwa ndo wa kugombana, anakuwa ndo nini? Hatukatae mtu asitumike. Hata Biblia inasema kwamba asiyetumika nasi na kwa jasho la uso wetu tutafanya nini? Tutakula. Utumike, fanya hivi ndio utakula. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Tuko pamoja mama zanguni? Huyo alikuwa akiomba Mungu daima. Kornelio. Mtawa pia ni mtu ameitwa na Mungu ili atengenezwe, kama tulisema, atengenezwe naye kwa ajili ya maandalizi ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe chombo teule cha Bwana. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ile 9 na mstari wa 15 hadi 16. Soma pale baba. Unafanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Umeshapata pale? Umepata? Acha nisome. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo teule Kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amen. Huyu ni mtume Paulo. Paulo alikuwa mtawa, huyu mwinjilisti ambaye alifanya huduma nyingi sana, mtume katika mitume wa mwisho baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alitawa. Paulo alitawa, mtume Paulo alitawa siku hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu, vitu kama magamba, Biblia inasema kwamba vitu kama magamba vikamtoka machoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ametuma na wale watu wa Sanhedrin, yaani ile Septuaginta. Ukisikia Septuaginta ni ikulu lile la Kirumi ambapo wale watu wa ile kanisa la Kirumi ambao walikuwa wanakaa kubuni mambo ya kidini, alafu walikuwa wanamtuma nani? Paulo. Hapo bado anaitwa Sauli, kupiga watu, kuua watu hovyo. Na wakati huo wanamtuma kwenda Damaski, kwenda kulitesa, kuwaua watu. Alipofika njiani anakutana na kabila wa Yuda Yesu Kristo, akamwambia Sauli, Sauli, kwa nini unitesa? Kumbe watu wa Mungu hata watutesi. Wanapotutesa sisi wanamtesa na Mungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kumbe Mungu aliona jinsi iko natesa watu, kumbe iko natesa watu wake. Akasema, Sauli, Sauli, kwa nini wewe wanitesa wewe? Chike chini, kamata, yuko chini. Siku tatu bila kula, bila kunywa, yuko hapo mahututi njiani, nani wa kumwokota hakuna. Alifanya siku tatu, baada ya siku tatu akatoka. Biblia inasema kwamba utashuka kule chini mstari wa 16 17 pale, anasema kwamba vitu kama magamba vikamtoka machoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile vitu vitatu tunazo kufundisha, anasema kwamba vile vitu vitatu ilikuwa kiburi, ni msomi, ni jito jabali mwanaume. Tuko pamoja? Ndio maana vile vitu vitatu, vitu kama magamba vikamtoka machoni. Biblia inasema kwamba hapo hapo Biblia Paulo akasimama na hapo hapo akaanza injili. Mama, tangu hivi umeanguka, umetoka hapo, kesho anza injili. Kama utafanya nyumbani kwenu, moja kwa moja nenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Walmart, nenda Walmart.
Amen.
Kama ni kanisani, nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alitoka akawa chombo kiteule. Yaani mtu anapotaka wewe ni chombo cha kusukuma injili, kusukuma habari njema kwa mataifa wote, kwa watu wote. Si mtu wa kukaa chini. Songa tena. Mungu anamtuma nani? Anania, nenda sasa ukamwombee kwa sababu hiki ni chombo changu kiteule. Anania alitaka kukataa. Kwa sababu ya nini? Jinsi alivyokuwa anawatesa watu. Huyu ambaye ametesa watu hivi. Lakini Mungu akamwambia sema hapana, nenda, huyu naye ni chombo teule. Amen. Ni chombo changu mimi. Kumbe watu wengine wanamwangalia mtu makosa. Amen. Vile vikorokoro alivyofanya tangu zamani kama vampiri na mzee Mani hapa hivi, hiki kizee kilifanya mambo mengi sana kinafanya ningetubini. Kama nilijua ujana wangu hiki, hapana. Nakuwa chombo kipya. Sema ni chombo kipya.
Chombo kipya.
Chombo kipya. Nakuwa chombo kipya sasa kiteule tangu sasa. Amen.
Amen.
Ni mdogo sana. Mama ubarikiwe. Unaposikia mtoto ama katika familia kwenu mtu ameteuliwa, mteule. Hii ni neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa ndugu Sauli. Mtawa huyu ni mtu anaonyeshwa maono mengi sana. Amen.
Amen.
Yaani ni kama vile nabii. Ni mtu akuonyeshwa maono, maono, maono. Na zipo kama vile nimesikia kuna sababu kusafisha kanisa, magonjwa aponywe, wengine na kuonyesha mambo. Ile kutengeneza kanisa, ina maana kuna maono aliona mtu fulani. Wakati mmoja niko kitandani kule Afrika. Angalia hivi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Kanisa liko pale, mimi niko maombi. Yesu ananiambia sema mtazame. Tafuta kule Mama Beda, tafuta nani kule, mtu fulani kule kanisani kule, kimekuja na ilizi. Kumbe watu wanaingia kanisani ni wachawi. Amen. Amen. Sasa hapa watasema huyu mzee tena anakuja imam tena kusema wachawi. Sasa wachawi tuwafiche juu ya nini? Wanakuja makanisani, wao wanavaa mavazi, si mnaona nyewe wote mnavaa uniform. Kama ni mweupe, kama ni blue, inapendeza, alinioni vizuri sana.
Lakini kumbe wengine tumungu wanakuja ndani. Wanajifanya malaika wa nuru, kumbe wao ni walinzi. Mwite akaja kanisani moja kwa moja. Bwana, Yesu amesema hivi, wewe ile ilizi uko nalo mule kwenye begi yako, nafasi kwenye kona. Kwenye kona, kwenye begi. Mungu amesema kwamba ndani ya begi yako kuko ilizi, kuko kichupa. Wewe ndio unakwenda unawangia wanawake na kufanya nao maovu, wake wa watu. Kumbe kuna watu wana uchawi wa kuwafuata wanawake wa watu kwenye usingizi. Hata ukiwa wewe mwanaume kama una nguvu ya Mungu, umetalazwa fomfofo, anafanya naye maovu mabaya. Mungu atumie sana. Mnajua hiyo siri? Mnajua mama? Msikujua. Mpaka Yesu akufunulie. Leta ile chupa hapa. Tena ni mtu mtumishi kanisa. Mungu ameniona, Mungu ameniona basi. Ah, nenda kaleta. Baba Pekere nenda naye. Wanakwenda pa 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 pa, wanaleta kichupa. Chapata hivi na kiirizi. Sasa hii ulikuwa unafanya kazi gani? Mungu aturehemu sana. Huruma. Ndio ukisikia kwamba mtu amelazwa ameweka kitandani, sema anatengeneza, anasafisha kanisa. Ya atasafisha kanisa namna gani? Sasa huyo ameleta kile kichupa, amesafisha jamani.
Mhm.
Makofi kwa Yesu. Ni mtu wa maono. Yeye huyu. Yaani ni kama vile nabii. Kwenye kitabu cha Amosi ile sura 3 na mstari wa 10 wa 7, msamahani, maandiko yanasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi na manabii. Amen. Kwa hiyo mtaua ni mtumishi wa Mungu. Tangu leo ujue kwamba umepata mtumishi nyumbani kwako. Ni nabii. Nabii fanya chochea mama tia na wengine wote ikamate. Ufanyeni mlee vizuri, ni chombo. Bado ni mtoto sijue mchanga sana, ni mdogo mdogo sana. Watu wengine wanamshambulia, katoto kama na tunaona. Unaona hivi vizee vingine vinashikilia cheo, havipendi watu waambie mambo yao.
Mhm.
Kinataka kiganganie tu cheo tu, mimi hapa tu.
Mm.
Si ndio nilikwenda kule kwa kitoto kaleta ile kanisa hii.
Fundisha baba.
Wewe uko mtoto katoto bono bwana tabuli na akili sana. Nyinyi mnaachilia watoto wadogo hivyo au unasema sema hivi hapa nao anguka anguka kama vifafa hivi. Yeah. Lakini wewe Asumani huko mzuri kabisa, muangalie hii kanisa haribika, litaribika hii kanisa hili. Kinailizi. Kinailizi kigangania cheo. Na kazi yake sasa, toa pesa barikiwe. Toa pesa barikiwa, toa pesa.
Amena.
Toa pesa barikiwa hapa. Tunataka watu wabarikiwe, kama ni magari, kama ni majumba, upate majumba. Mungu atumie sana. Katoto kama haka hapa hivi kamwambia tu mzee, baba nimeona hapa huko na hivi. We, omba kwanza Mungu juu. Ipepo hii. Roho wa Mungu tie manabii. Roho wa Mungu tie manabii. Ukianza kuona kizee kinaanza kusema hivi, mchawi. Lakini fuata mzuri, omba Mungu. Amumfunulie, mwambie. Mchungaji hapo mchawi. Haleluya.
Amena.
Tunamaliza mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Sasa tunajifunza, tunasema aina tatu bila kwenda mbali. Ya unabii ningefanya 4 5, lakini muda hakuna. Sana dakika. Kwanza zitapita. Amen. Twende na somo. Aina ya kwanza alikuwa nabii. Nabii Ezekieli. Katika manabii wakubwa huko Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli na wengine wadogo wanafuatia kwa kina Danieli, Amosi na wengine wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nabii Ezekieli akatawa. Tutasoma pale kitabu cha Ezekieli pia ile sura 4 na mstari 4 mpaka wa 9. Amen. Mungu akamweka nabii Ezekieli chini akalala. Amen.
Amena.
Alilazwa awamu hizo mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome. Nafuata. Nabii Ezekieli alitawa awamu mbili. Awamu ya kwanza nabii Ezekieli alitawa siku 390. Siku 390. Sikiliza. Shabaha ya utawa huo ilikuwa kulala kwa Ubavu. Ni ile sura 4 na mstari wa 4 hadi ule wa 8. Yaani kulala kwa ubavu. Bwana akamwambia Nabii Ezekieli, lala chini kwa ubavu wako wa kushoto. Amen.
Amen.
Lala kwa mkono wako wa kushoto ukauweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yako. Amen. Ina maana kwamba hapa Mungu anataka aseme nini? Alimwambia kwamba alale kwa mkono wake wa kushoto na mkono huu wa kuume uwe juu. Naye alilala, hakuna nguo amevalia. Hello.
Hello.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Mkono amelalia Lord Marcus. Mkono ameulalia Soul Jesus. Au mkono wa kuume uko juu na bila kuvaa hata nguo. Mateso makubwa sana. Siku 390. Hebu sikiliza hayo mateso. Na Shabana lengo ni kwamba taifa la Israeli achukue uovu wote kama vile Yesu Kristo alichukua uovu wa dunia yote, kaacha uungu mbinguni. Glory America. Akatoka mbinguni akaja zaliwa kama vile mwanadamu ili kwamba ulimwengu wote uokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Na ndivyo alivyokuwa Nabii Ezekieli, na yeye Mungu akamtandika, wewe kwa ajili ya maovu ya hii taifa Israeli, wewe utalala chini, ubavu wa kushoto, upande wa kushoto na mkono juu bila kuvalia, ili kwamba hawa wapate kuokolewa. Alionja tabu, alionja mateso. Wao wanajilia vyao vya raha, wanafanya vituko vyote, anasa wanafanya, lakini nabii anateseka. Huyu amelala miezi 3. Watu walikuwa na magonjwa, ameombea. Watu walikuwa tasa, nimeona hapa na ripoti ni tasa moja ametunga mimba, amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana huyo mtasa alikuwa kule kwa vyake company ni nini? Yuko nakula zake chicken na pizza. Lakini huyu anakula hewa. Na ndivyo kazi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Ezekieli akalala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen. Siku ngapi? 390. Hebu sikiliza, ni mwaka na mwezi tena juu. Safari ya kwanza. Amen. Amen. Nabii, unabii huyu wa kuhusu taifa la Yuda ndio ya pili, kulala juu ya taifa kwa sababu ya taifa la Yuda sasa. Amen. Amen. Kuna taifa la Israeli na taifa la Yuda. Siku tena 40. Kwambia sasa utalala mkono wa nini? Wa kuume, upande wa kuume na mkono wa kushoto utakuwa juu. Hivyo hivyo hizo siku 40. Kwa sababu taifa hili la Yuda na yeye lipate kuokolewa kwa sababu ya maovu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biyuda vinafanya kazi vituko, vinafanya nini, vinafanya makosa mengi sana, lakini tena analazwa chini siku 40, yani mwezi na siku tena 10 juu. Mungu akasema kwamba nimeona kazi umefanya kwa kweli, umechukua maovu yote ya taifa hili la Yuda na Israeli, kwa hiyo nitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Amen. Twende na mafundisho yetu. Maandiko yanasema hivi, alitakiwa kulala tena. Hapo tutasema ndo alitakiwa alale siku 40. Haleluya. Akalala akakubali. Huu ni nani wa kupinga na Bwana? Ndio maana ninapoimba wimbo wewe ni nani wa kupinga na Bwana. Sipokuwa kale kajamaa kanani kale Yona ndo kalimpinga Mungu. Mungu anamwambia nenda wapi? Ninawi, ukawaonye watu wa Ninawi wakatubu, wafanye siku tatu. Siku ngapi? Watu wa Ninawi. Siku 40. Wafunge kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Wanyama wote fungeni. Yona, mimi ndio naenda kule jua nini? Hawa watu wa Ninawi hawa wanafanya vituko, wanafanya dhambi. Si nitaenda kule. Anashika nini merikebu, kanajenda wapi? Tarshishi. Kufika baharini, Mungu akasema ngoja nitatuma kimbunga hapa, upepo. Katarine. Tuma upepo mkali. Sakata kabisa mashua. Watu waliokuwa kule kakaona vile hapa tunakufa. Kanaenda kufichama, mnajua historia tena kule itachukua na muda. Kanaenda kufichama kwenye kule kwenye chombo kule chini ndani ya mashua, watu walikuwa kwenye mashua.
Ule kapteni naoza wa nani wa chombo kumkuta kule, wewe nani? Anasema mimi ni Yona. Wewe unatokea wapi? Mimi niko Mwebrania. Sasa unaenda wapi? Ah, nilikuwa nataka kwenda Ninawi, Mungu nilikuwa nanituma nenda Ninawi, sasa nimekataa. Alafu ndo ninaenda na ninyi kule na nini Ninawi. Nani? Tarsisi. Ah. Kumbe hii mashine nataka kuangamia juu ya wewe. Sema tukufanyeje? Kalete ukanao wakapandisha kule juu.
Nitupe humu.
Nasema mnikamate mimi nitupe majini nijifie zangu. Haleluya. Ukifanya dhambi ukukubali kama Yona. Amen. Amen. Watu wengine akifanya dhambi anaficha. Unaficha utaangamiza taifa lote. Hatuwezi kwenda mbali kama vile Akani kakangamiza. Mungu anawatuma nende kapigana kule Ai. Lakini kanaleta vitu, Mungu anasema kwamba msilete mateka, msilete nini. Akani kanaleta tena vitu, ng'ombe na nini. Mungu anasema nasikia vitu vinalia hapa masikioni pangu. Sasa nileta tu hizi kondoo kwa sababu zisaidie. Kwa sababu kosa ya Akani tu iliangamiza tena watu wa Israeli. Mungu atumie sana. Kosa moja ya mtu mmoja mwovu linaweza kusababisha kuangamiza taifa. Na mtu mmoja ambaye ameokoka, ambaye amechaguliwa kama huyu, ana uwezo wa kuokoa taifa lote nzima. Kama vile nani binti nani Esther, nilisema tena usiku. Amen. Amen. Hakuna Esther hapa jamani. Hakuna binti anaitwa Esther hapa. Ya mpatie watu wengi majina ya Esther. Esther akaokoa taifa lake wakati wa mfalme Ahasuero. Twende tuachane ile somo. Tunaona. Amen, amen.
Amen, amen.
Ndivyo ndivyo. Amen. Amen, amen.
Amen, amen kubwa.
Maandiko yanasema hivi, inaonekana kwamba Nabii Ezekieli alilala namna hii muda mfupi baada ya siku 7 tena 40 zimeisha tena 7 tena. Amen. Amen, amen.
Amen.
Muda saba ambazo alikuwa akitafakari wito wake karibu na muda wa maono yake ya pili. Amen. Yaani ina maana kwamba baada ya zile siku 390, siku 40 tena akaweka tena chini siku 7, wiki yote mzima. Ilikuwa sasa ni kutafakari yale maono yote, yakusanya tena yote akaiweke pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ikaeneza sasa takriban ya miezi 14 sawa na siku 430. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Amen, amen.
Swali kwangu mimi na wewe. Amen. Amen.
Amen.
Inauliza, je, ni nini maana ya ishara hii? Ili kwa Mungu amfanye hivi. Jibu. Tunaambia kwamba siku hizo zinawakilisha miaka ya dhambi zao. Ina maana ilitaka awakilishe dhambi zote miaka yote ile. Hii wote mnabii na kazi alifanya kuwakilisha ile miaka yote dhambi zao walizozifanya. Naeleweka hapa jamani?
Ndio.
Tuko na watu jamani hapa?
Ndio.
Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Tusonge ama tuache?
Tusonge.
Tumalize hii kwanza hapa Ezekieli. Chakula na maji ya nabii Ezekieli vilipimwa kwa wakati alipokuwa katika utawa ama amelala. Maji yakapimwa. Utasoma Ezekieli ile sura 4 na mstari ule wa 9 hadi 11. Maji na chakula vikapimwa. Si kula holela kama iko nyumbani. Hamuna. Amen. Jamani, dada alikuwa kule msimamizi wa chombo hiki na wengine mwaka juzi wakati nilikuwa kule Colorado walifika wakaanza kulia. Masanga yuko wapi? Na wengine hayupo. Waliponiona wakaanza kulia, sema mzee amekufa. Yaani mimi nikisikia nikiwa kwa chini ni tabu tena tabu tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kama mko watano hapa, wewe ndo nani? Ndio tabia na wewe unakuwa ulikuwa hivi hiyo rangi. Ile wakati nilikuwa nakufunza wewe ulikuwa mweupe kama Mspanish hivi. Amen, amen. Nikajifunza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mimi nagongwa na kuwa naambia utakunywa kopo moja ya uji, kopo ya uji apata hivi na ndizi moja jioni tu, maji nusu glasi, basi utafunga wewe. Wakanikuta hao watu walilia, nimekonda. Mama moja yuko hapa, mzee mmoja yuko hapa Walubule. Nikasema Walubule, hapa nimekonda sana bibi, nakuwa kama vile mtu wa ukimwi. Akasema baba acha kusema hivi. Wewe mtumishi wa Mungu huwezi kusema huko mtu wa ukimwi. Na akasema hapa nafananisha. Hello. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Chakula kaa kipimo.
Ndiyo.
Si mtu akula hovyo hovyo, njaku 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 njaku, mtawa nakula asubuhi, saa 6 nakula, jioni nakula tena kafu kuma ugali.
Hata
Huyo si mtawa.